Karibu tena mtazamaji wangu katika kipindi hiki ambacho nimekuwa nikikuletea mfululizo wa masomo ambayo yanasema funguo 10 za mtu kupata mafanikio. Kama unakumbuka, nilianza na ufunguo wa kwanza, nikasema habari ya kwamba ili mtu uweze kupata mafanikio, maana yake kwamba ni lazima utafute tatizo kwenye jamii ulitatue, na ili jamii iweze kufaidika na hilo jambo. Ili linamfanya mtu aweze kufaulu, linamfanya mtu aweze kuwa na ushawishi kwenye jamii, kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye anatatua matatizo ya jamii. Lakini ufunguo wa pili nikasema ili uweze kufanikiwa, ufunguo wa pili unaokusaidia kufungua mafanikio yako ni kuzijua sheria na kanuni za kufanikiwa. Ukiangalia katika YouTube yetu hii mafundisho hayo tumeyaweka. Nikasema ya kwamba ufunguo wa tatu ni ule, nikasema ya kwamba uwe na hekima. Nilieleza sana habari ya hekima. Na baadaye ufunguo wa nne nikasema furahia unachokifanya. Sasa leo ninakuletea ufunguo wa tano. Ufunguo wa tano tunasema kwamba ili mtu aweze kupata mafanikio, kwamba tafuta ushauri kwa watu sahihi. Tafuta ushauri, lakini tafuta kwa watu sahihi. Ushauri, sio kila ushauri ni mzuri. Sio kila ushauri unalipa. Sio kila ushauri unakupa mafanikio. Lakini ukitafuta ushauri kwa watu sahihi, unapata mafanikio. Wafanyabiashara wanafaulu kwa sababu wana washauri wao. Viongozi, unaweza ukakuta rais, waziri mkuu, makamu wa rais, kila walioko madarakani, hasa kwenye hivi vyeo vya utawala, washauri ni watu muhimu sana ili uweze kufanikiwa katika kile unachokitarajia kukifanya katika jamii. Kwa hiyo ushauri ni kitu cha muhimu sana. Ukisoma Zaburi 32, 32 mstari wa 8, nikusomee. Biblia inasema 32 mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo mwandishi wa Zaburi anajaribu kusema kwamba Mungu wetu ni mshauri mzuri. Anakutazama kwa jicho. Anapokushauri anakutazama unavyoendelea. Mshauri mzuri ni yule ambaye akishakushauri anakufuatilia unaendeleaje katika hicho alichokushauri. Kama unaendelea vibaya atakwambia, kijana wangu, mwanangu, umeharibu hapa, umekosea hapa, nilikushauri hivi ili uendelee. Kwa hiyo anafananishwa na jinsi ambavyo Mungu anapenda watu wake wafanikiwe. Anakuwa ni mshauri mzuri, hapendi uharibikiwe. Lakini leo tunapata shida kubwa sana katika jamii zetu. Mtu akisoma anajua amemaliza kila kitu, hahitaji ushauri, hahitaji kukaa chini ya mafundisho, hahitaji kujifunza kwa watu wengine, kwa sababu tu ana degree yake, kwa sababu tu ana master degree yake, kwa sababu tu ana PhD yake. Hasa vijana tunakuwa marimbukeni wa elimu. Lakini elimu sio kila kitu. Usiwe limbukeni wa elimu. Elimu ni sehemu tu. Elimu, kuwa na elimu sio kwamba utapata kila kitu, utafanikiwa kila kitu. Hapana. Elimu unatakiwa uchanganye na elimu ya huku duniani. Kuna watu ambao hawajasoma lakini ni washauri wazuri, wanaweza kukuonesha njia nzuri. Na ndio maana hata walioko makazini, hata ukiwa na digrii yako ya kwanza, ukiingia kazini unakaa chini ya mtu, maana hujakomaa kuweza kushika labda kuwa mkuu wa taasisi fulani. Hata kama una master yako, una PhD yako, unaweza ukakaa hata kwa mtu ambaye amekaa kazini kwa muda mrefu. Kwa nini? Ili uweze kupata hekima ya namna ya uendeshaji. Kwa hiyo kusoma kwako, kutembea kwako, bado unahitaji kuwa na washauri. Hujamaliza. Washauri ni muhimu sana katika mafanikio ya mtu. Hilo ni katika Zaburi 32 mstari wa 8. Lakini hebu tumuone Ayubu. Nikupe mistari fulani ya Ayubu hata nikikomea.
10 mstari wa 3. Je, ni vema kwako wewe kuonea na kuidharau kazi ya mikono yako na kuiangazia mashauri ya waovu? Anauliza kwamba ni vyema wewe kuidharau kazi ambayo naifanya, kazi ya mikono yako, kazi ambayo labda nafasi ulionayo. Je, ni vema kuionea aibu? Kama wewe ni mchungaji, Biblia inasema usionee haya Injili. Kama wewe unafanya kazi fulani, mafanikio yako yanakuja pale unapoacha kuionea haya ile kazi unayoifanya. Ndio maana nikasema katika ufunguo wa 4 kwamba furahia unachokifanya. Ukionea aibu kazi unayoifanya, moja kwa moja mafanikio yako yanakuwa magumu sana. Hata kama ni msaidizi wa ndani, lakini unaangalia video hii, ipende kazi yako. Wewe ni mtumishi unafanya kazi kwa mtu, ipende kazi yako. Wewe sijui uko sehemu gani, ipende kazi yako. Wewe sijui umeajiriwa katika nafasi hata ambayo hukuipenda. Kama hujaipenda, afadhali uiache ukatafute kazi nyingine unayoipenda. Kwa maana hiyo ya kwamba mafanikio yanakuja pale unapokuja kuwa na washauri. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba katika hii Ayubu 10 mstari wa 3 kwamba na kuidharau kazi ya mikono yako na kuiangazia mashauri ya waovu. Kuna watu wanapata kazi, kuna watu wanakuwa katika nafasi nzuri, badala yake anarubuniwa, anapata ushauri mbaya, anakosa, anaanguka. Kwa hiyo unayenitazama, ni kushauri ya kwamba ile kazi ulionayo, tafuta washauri sahihi. Kazi unayotaka kuifanya, tafuta washauri sahihi. Biashara unayotaka kuifanya, tafuta washauri sahihi. Sehemu yeyote unayotaka kwenda, tafuta washauri sahihi. Mungu atakusaidia na utasimama na utapata unachokihitaji, na huu utakuwa ni ufunguo utakao kusaidia miongoni mwa funguo nilizozitaja uweze kufanikiwa. Mungu akubariki sana, na baadaye endelea kutazama katika chaneli yetu hii, utapata ufunguo mwingine wa 6. Ubarikiwe sana.